Hii ndio gauni ambayo tunakwenda kujifunza kwa siku hii ya leo. Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo, ambapo leo tutakwenda kujifunza gauni simple kabisa, jinsi ya kukata na kuishona. Gauni hii anaweza kuvaa mtu yoyote, awe mnene ama mwembamba, anaweza kuvaa na akapendeza kabisa. Basi tuanze pamoja. Jumla ya kitambaa chetu chote hiki ni mita 2.5. Kwa hiyo tutakunja kitambaa chetu mara mbili kama ninavyofanya mimi hapa. Baada ya kukunja mara mbili, tutakikunja kwa pembe kama ninavyofanya hapa. Urefu wa gauni yetu hii ni inchi 40, kwa tutaweka kwenye alama kwenye inchi 40 na tutaongeza na inchi za kushonea, itakuwa kama inchi 42. Upana wa shingo yetu ni inchi 3 na kwa nyuma shingo yetu ina urefu wa inchi 3 pia. Kwa hiyo tutaweka alama na tutatengeneza shingo. Bega letu ni inchi 7.5 na nusu inchi ya kushonea, kwa tutaweka alama kwenye inchi 8. Kwapa letu ni inchi 16, ukigawa mara mbili unapata inchi 8, kwa tutaweka alama kwenye inchi 8. Tutaweka alama sehemu ya kifua ambayo ni 32, ukigawa mara 4 kwa ni inchi 8, tutaweka alama tutatengeneza kwapa. Kutoka begani kuja sehemu chini ya maziwa ni inchi 15, kwa tutaweka alama kwenye 15. Na tumbo letu ambapo ni chini ya maziwa ni inchi 28, ukigawa mara 4 utapata 7, kwa tutaweka alama palipo na inchi 7, halafu tutaongeza na inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Kisha unganisha kutoka sehemu ya tumbo kuja sehemu ya kifua. Na baada ya hapo, hatua itakayofuata ni tutatoka pale tulipoishia sehemu ya tumbo ambapo ni chini ya maziwa, tutanyosha mstari wetu kama ninavyoonyesha hapa kuja kwenye urefu mzima wa gauni yetu. Baada ya hapo, hatua itakayofuata sasa tutaweka alama kwenye urefu wa gauni letu lote vizuri ili tuweze kulishepu na liweze kuwa na duara nzuri yenye kupendeza. Basi tutaanza kukata gauni letu kama ninavyokata hapa. Kisha tutakata shingo ya nyuma kwanza, na baada ya hapo tutakata shingo ya mbele. Baada ya kukata shingo yetu kipande cha nyuma, sasa tutakitoa cha nyuma na tutakata shingo kipande cha mbele, ambapo urefu wa shingo ya kipande cha mbele itakuwa ni inchi 5, wakati cha nyuma ilikuwa ni inchi 3. Basi baada ya kukata kitambaa chetu kitaonekana hivi. Sasa hatua inayofuata itakuwa ni kwenda kushona gauni letu. Tutaanza kwa kushona shingo kama ninavyowaonyesheni. Tutashona kama vile tunaipinda, tutapinda kwa nyuzi mbili juu na chini. Baada ya kushona shingo zitaonekana kama hivi. Tutazishona na sehemu ya kwapa kwa pande zote mbili Kitambaa cha mbele na cha nyuma pia. Baada ya kushona makwapa, hatua inayofuata tutakwenda kuunga mabega kama ninavyowaonyesha hapa jinsi ya kuunga mabega. Baada ya kuunga mabega, sasa tutakwenda kushona pande zetu za gauni. Tutashona huu upande kutumia zile nchi ambazo tumeweka za kushonea nchi mbili. Kwa hiyo tukimaliza kushona huu upande pia na upande wa pili tutashona hivyo hivyo pia. Baada ya kulishona gauni letu pembeni, litakuwa kama linavyoonekana hapa, lakini pia tumeshalipinda kwa chini. Kwa hiyo hatua tumepinda kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo hatua inayofuata itakuwa ni kulinyoosha, na baada ya kulinyoosha tulijaribishie gauni letu litakavyoonekana. Na hili ndo gauni letu. Baada ya kulinyoosha na kulivaa, gauni letu litaonekana kama hivi.